Sifatu takfini almar'a, namna ya kumkafini mwanamke. Sifatu takfini almar'a, namna ya kumkafini mwanamke. Qala hafidhahu Allah, takfinu almar'a, hukafiniwa mwanamke fi khamsati athwabin, katika vipande vya nguo vitano. Izarun, sketi, tuuzaru bihi, atakayovalishwa. Thumma tulbasu qamisan, kisha atavalishwa kanzu au gauni. Thumma tukhammiru, kisha ataveshwa shungi. Ala ra'siha, katika kichwa chake. Thumma tulaffu bilifafataini, kisha atafungwa kwa vipande viwili vya nguo vilivyobaki. Hivyo basi, kwa sura ambayo Sheikh ametueleza, vile vipande vya nguo vitano, cha kwanza kuwekwa chini ni vile vipande viwili, kitawekwa cha kwanza chini, alafu kitawekwa cha pili chini. Kinachofuatia itawekwa kamisun au dir'a, kwa maana ya gauni. Inayofuatia itawekwa izar, kwa maana ya sketi au kikoi, msuli. Alafu mwisho huku tutaweka khimar, mtandio, kwa sababu cha kwanza kuanza kumvika ni izar. Sawa, eh? Kwa kuwa cha kwanza kuvikwa ni izar, inatakiwa yenyewe ndio iwe juu. Kwa ili iwe juu itakuwa ni ya mwisho kuwekwa. Alafu ya pili itakuwa ni kamis, kwa maana ya gauni yake, na cha tatu itakuwa ni khimar, kwa maana ya shungi yake. Kisha tutakuja kufunga zile lifafataini, vile vipande viwili. Darasa inayofuatia tutajaribu kuwa angalau na vitambaa au na kitu cha mfano wake, tuoneshe mfano, alafu tuendelee na tajihi sifatu, tuendelee na mlango wa ahkamu salati ala mayit. Kuna hali mbili, ima ni darasa inayofuatia au tukimaliza mlango kabisa kitabu hichi tuje tutoe mfano kwa ujumla. Katika mambo ambayo nimependelea pia kuongeza katika darasa hii, ma yukrahu fil kafan, ma yukrahu fil kafan, japokuwa shekhe hakuweka mambo yanayochukiza kuwepo katika sanda, mambo yanayochukiza kuwepo katika sanda. Sanda ni vazi la kiibada. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hayatakikani kuwepo, kama vile alhariru fi rijal, kitambaa cha hariri kwa wanaume. Alhariru fi rijal, kitambaa cha hariri kwa wanaume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la talbisul harira wala dibaj. Hadith kapokea Imam Muslim, la talbisul harira wala dibaj, enyi wanaume msivae hariri wala msivae dibaji. Hizi ni aina ya matiri ya vitambaa ambapo mwanaume ni haramu kwake yeye kuvaa. Kwa kuwa mwanaume alikatazwa kuvaa hariri akiwa hai, hivyo hivyo atakatazwa na itakuwa ni kemeo kuvaa hariri baada ya kufa kwake. Katika mambo ambayo pia vile vile ni makosa kupatikana katika sanda ni almuasfar. Almuasfar, Kafanul muasfar ni sanda ya manjano. Sanda ya manjano kwa wanaume. Mwanaume haruhusiwi kuvaa nguo ya njano tu. Mfahamu hivyo? Katika mavazi ambayo mwanaume pia haruhusiwi na inachukiza kuvaa ni kuvaa nguo ya manjano tu. Kana nguo yake yote ya njano, hili linachukiza. Ama ikiwa njano ina blue, njano na weupe, njano na weusi, njano na wekundu, hii inakuwa si njano tu. Kwa kama kuna kitambaa cha njano, basi hicho kitambaa hakipendezi kuvikwa sanda mwanaume, kwa sababu kuna rangi ambazo zinachukiza kuvaliwa kwa wanaume na kuna rangi ambazo inapendeza kuvaliwa kwa wanaume, kama vile nyeupe ni katika mavazi ambayo yanapendeza nguo kuwa nyeupe. Tulisoma hadithi ilbasu min thiyabikum albayan, vaeni katika nguo zenu nyeupe, wakafinu fiha mautakum, na mwakafini kwa nguo hizo maiti wenu. Na pia katika nguo ambazo zinapendeza kuvaa ni nguo za kijani. Sawa eh? Nguo za kijani pia ni katika rangi ambayo inapendeza kuvaliwa. Naam. Katika mambo ambayo yanachukiza kupatikana katika sanda ni ziyadatun makruha, ni ziada yenye kuchukiza, ima katika ughali, ima katika idadi. Ima ziada iwe katika ughali au katika, kwa mfano amefariki aliyefariki, alafu sanda ikaagizwa Dubai, yani familia ikaamua na yeye kujifahari kwamba sanda ikaagizwa wapi? Dubai. Bwana amefariki leo, ndege inaondoka saa 4 usiku Dubai, itaingia alfajiri hapo. Basi agizeni Dubai, tena kanueni duka fulani. Wakati sanda hapa ipo ya shilingi ngapi? 50,000. Kuiagiza, kuipakia kwenye ndege na kadhalika, hii jambo yukra, linachukiza. Sawa eh? Dalili ya hili ni yale ambayo anasimulia mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Aisha Allah mridhia anasema, nadhara Abu Bakar ila thawbin kana yumradhu fihi. Abu Bakar aliitazama nguo ambayo alikuwa anauguzwa katika nguo hiyo, shuka, ina maana ile shuka ambayo Abu Bakar alikuwa anatumia wakati akiwa mgonjwa, aliitazama. Faqala, akasema, ighsilu hadha, enyi watoto wangu, iosheni hii nguo, hii shuka iosheni. Wazidu alaihi thawbaini, na muongeze shuka zingine mbili. Wakafinuni fiha, na mnikafini katika hizo nguo, zihifadhini, siku nikifa mnikafini na hizo nguo. Qultu, Aisha akasema, inna hadha khalqun khalaqun, inna hadha khalaqun, mbona hii chakavu, mbona hii moja hii mbona chakavu, yani ishavaliwa ikafuliwa ikavaliwa ikafuliwa, mbona hii chakavu? Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema, innal hayya ahaqqu bijadidin, hakika aliyekuwa hai ndio ana haki zaidi ya kipya, min almayit, kuliko maiti. Innama huwa limuhla, hizi nguo ni za muda tu ambao sisi tutakuwa makaburini na hakuna atakayekuja kutuona kwamba huyu kavaa sanda mpya, Huyu kavaa sanda ya elfu kadhaa, kavaa sanda kadhaa, halipo hili. Lakini pia vile vile lima fihi min idhaati almal, ndani yake kuna kupoteza mali. Na idhaati almal ni amru manhiyun fi shar', ni jambo limekatazwa katika sheria. Wala tubadhir tabdhira inna mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hili jambo limekemewa. Kwa haya mambo hayapendezi kupatikana katika sanda. Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alitoa khutba, fadhakara rajulan min ashabihi qubidha fakufina fi kafanin ghairi ta'ilin, akamtaja bwana mmoja katika masahaba zake alifariki akavikwa sanda ambayo si yenye kumtosheleza. Wa qubira laylan, na akazikwa usiku. Sanda yenyewe ilikuwa ghairu ta'il na akazikwa usiku. Fazajara sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikemea hilo, an yuqbara rajulan layla, mtu kuzikwa usiku, illa an yattara al-insan, isipokuwa ikiwa hakuna budi, mwili umeharibika, hawezi kulala, tutazika usiku huo huo ili kumstiri ndugu yetu na maneno ya watu, lakini pia na kuto kuwaudhi wanaokwenda kuzika. Kuna watu wanakwenda kuzika, kulibeba jeneza pia imekuwa dhiki, kwa sababu watu walilazimisha mtu huyu asafirishwe hali ya kuwa ameshaharibika. Watu walilazimisha mtu huyu alale hali ya kuwa mwili haumruhusu kulala. Huku pia ni kuwaudhi watu, lakini pia ni kumuudhi maiti. Kisha Mtume sallam akasema, idha kafana ahadukum akhahu, mmoja wenu akimkafini ndugu yake, fal yuhsin fil kafan, basi afanye vizuri katika sanda, aifanye sanda vizuri. Nukta ya mwisho, hizi kazi asili inapendeza zifanywe bila malipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ghasala maitan, yeyote atakayemuosha maiti, fakatama alayhi, akamfichia siri zake, ghufira lahu 40 marra, atasamehewa mara 40. Wa man kafana maitan, na yeyote atakayemkafini maiti, yeyote atakayemvika sanda maiti, kasahu Allahu min sundusin wa istabraqa aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamvesha siku ya Kiyama mavazi yatokanayo na sundus ya peponi. Kwa asili ya hili jambo ni watu walifanye bila malipo, kwa maana isiwe kuosha maiti na kumvika sanda maiti basi kuna malipo maalum, labda 50,000 au 40,000 au 30,000. Je, mtu akihitaji malipo apewe au asipewe? Ndio muhimu pia. Atakayehitaji kulipwa atalipwa. Je, atapata dhambi? La, Hatupata dhambi isipokuwa atajikosesha ujira mkubwa, isipokuwa atajikosesha ujira mkubwa. Kwa hiyo maiti zioshwe bila gharama, na uoshaji watarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wasiandae mazingira ya kulipwa. La mtu akaifanya kuwa ni ajira yake, hakuna tatizo wala hakuna katazo katika hili, lakini aula ni kufanya kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah abarik na alipe kila la khairi. Jazakumullahu khaira. Naam. Naam.
Hapo kwenye makatazo ya rangi kwa maiti wa kiume umesema kitambaa cha aina ya Na njano.
Njano. Naam.
Vipi kwenye rangi nyekundu?
Nyekundu tu. Pia barakallahu fika ni katika rangi ambazo zinachukiza. Shukran. Katika rangi ambazo zinachukiza kuvaliwa na wanaume ni wekundu tu. Yaani mtu akavaa nyekundu tu. Barakallahu fika. Shukran.
Na kwenye yale mapande matatu mawili unaweza kuweka labda blue, nyeupe, labda na pink, tuassume ndio zimepatikana hizo.
Naam, ikiwa zimepatikana hizo na hakuna zingine basi inafaa kuweka. Ikiwa zimepatikana hizo na hakuna zingine inafaa kuweka, lakini sanda inatakiwa iwe nyeupe, ndio masnun. Jambo ambalo ni sunna ni kumkafini maiti katika sanda nyeupe. Ilbasu min thiyabikum bayad wakafinu fihi mauta fiha mautakum. Naam. Naam.
Hapo kwenye hii sanda ya mwanamke tumeona kuna ukuta
Sawa.
Na wakatuelekeza namna tunavyozipanga wakati wa kumweka yule maiti.
Sawa.
Kuna swala la kushona.
Swali muhimu sana. Kushona, tunasikia kuna lugha zinatumika kushona sanda. Ni sahihi, kuna baadhi ya vipande vitashonwa kama vile shungi itashonwa, kwa sababu ni kitambaa kinakatwa alafu kinashonwa pembeni. Lakini hata pia sanda mwanaume, vile vipande vitatu pia unaweza kuvishikanisha ili visiachane, lakini hakuna ulazima. Sawa? Au labda kitambaa mtu ni mnene, kwa hiyo kinaongezwa sehemu pia itashonwa, lakini hakuna ugumu katika hili. Sawa? Kushona sanda ni kazi. Ndio haya tuliyosema kutokana na mlango huu pia umekuwa ni mlango wa ajira. Ili kuna watu ni sehemu ya ajira kwao, lakini sana ni vitambaa tu, moja, mbili, tatu, tunaweza kuvishikanisha hapa pap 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 visiachane, lakini pia hakuna lazima, hakuna lazima. Lakini unaweza ukashangaa wewe, sanda ya mwanaume inaandaliwa masaa mawili, kata hapo, si mwenyewe hivi, mtu mwenyewe mdogo, mafi masha. Sasa kwa sababu ni sehemu ya mtu ya ajira, basi ionekane kafanya kazi, ionekane kafanya kazi. Na katika hili pia, miongoni mwa tiba ambazo zimethibiti ni tiba ya Qur'an, yani mtu kusomewa ruqya. Sawa? Lakini waonaje uende kwa Sheikh nisomee ruqya, afaka kushika kichwa tu akamwambia Allahumma rabban nas illa bil ba'si washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama. Alhamdulillah, nenda. Vipi? Ha? Hauponi. Kwa Sheikh lazima akae. Masa jasho limtoka. Sheikh kasoma. Sheikh kasoma. Bali Mtume sallallahu amesema Ikiwa sehemu inakuuma shika. Sasa bismillah, bismillah, bismillah mara tatu. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Sasa umeenda kwa shekhe, bana kichwa kinaniuma, mgongo unaniuma, njoo. Akushika ile sehemu inakuuma, bismillah, bismillah, bismillah. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma tajid wa tuhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma tajid wa tuhadhir. Shekhe nenda. Ushe dharau huyu. Sawa, kwa sababu watu ambao wamefanya ruqya kuwa ni sehemu ya ajira, basi lazima jambo liwe refu kweli kweli. Sawa? Sasa hili pia ni tatizo. Nasallallahu salama wal afia. Naam.
Tumesema na hii point ilikuwa ya jana, lakini leo pia umeikumbusha kuhusu kuweka pamba kwenye vile viungo vya kusujudia. Lakini kuna baadhi ya viungo ukiviangalia kama vile pamba haiwezi ikakaa vizuri, mfano kwenye magoti hapa, yaani kuna namna yoyote labda ya kuziweka hizo pamba
Nakaa tu. Hamna kaifia na jambo hili ni masnun. Ikiwa pamba haitokaa basi wekeni manukato. Kama unaona pamba haitokaa sawa sawa, basi mpaka manukato ile zile sehemu.
katika hizo sehemu?
Hizo sehemu. Naam. Swali la mwisho.
Kwenye zile sanda ambazo zinauzwa madukani tayari zikiwa imeshakatwa, manake wakisema wanakuuliza tu mtu mzima, labda ni mwanamume, mwanamke au mtoto, manake yale mapana yamekadiriwa kwamba hii inawatosha kiasi.
Ndiyo, mara nyingi walikuwa wanauliza ni mnene, yupoje? Wao wameshaandaa za wanene na za warefu, za wafupi, zote zimeshaandaliwa. Lakini kuhakiki ni bora zaidi. Tusije kwenye kwanza kuvika sanda afika haitoshi, afu tukaanza kuhangaika.
Kwa kumbe akisema za mkubwa imaanishi yote ndio size moja.
Size moja hapana, za tofautiana. Huyu mtu ni mnene, ni mrefu zaidi. Kwa tutachukua tutakwenda kuunganisha. Inshallah. Na taarifa ni kwamba wiki ijayo kuanzia Jumamosi mpaka Alhamisi hatutokuwa na darasa. Jumamosi mpaka Jumatano hatutokuwa na darasa, kwa sababu kesho biidhnillah alkarim tutaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya semina ambayo inaendelea Dar es Salaam. Na tutakuwa Dar es Salaam kwa siku 5, kwa mpaka Jumanne au Jumatano tutakuwa ni kurejea katika mji wa Dodoma. Kwa darasa zetu zitaendelea siku ya Alhamisi ijayo. Na nipendekeze pia wale ambao wana nafasi ya kutoka na kufika Dar es Salaam ni bora zaidi, hata kwa siku mbili au hata kwa siku moja. Unaweza kuondoka Jumamosi ukafika kule Jumamosi usiku ukahudhuria Jumapili, utakuwa si wenye kukosa na faida yake ni kubwa. Kwa hiyo Allah atuwafikishe. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.